Hello people, habari ya leo, hujamboni tena, karibuni tena kwa YouTube channel ya KenTech Construction, ambapo kama kawaida hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Nataka niwashukuru wote wale ambao wanaendelea kunisupport kwa kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana kwa kufanya hivyo, mnaniunga mkono na mimi naye nawarepay kwa kuwafanyia kazi nzuri. Leo niko hapa nataka nionyeshe ile project ilikuwa ya SABATIA ambayo ilikamilika na it was a success. Kazi tulifanya kwa siku 5, client alifurahi. Ingawa kuna vitu ndogo ndogo tunangoja kumaliza, lakini the work was a success. So hii hapa tuweze kuona kazi tuliyoifanya hapa. Nyumba yenyewe ndiyo hii, iliweza kukamilika, ilikuwa 3 bedroom. Nilijenga, iliisha, niliweka mabati on time, ikaisha vizuri, mwenyewe akafurahi. Hizi openings za juu zinaitwa weatherboard. Weatherboard huwa tunaiweka mara mbili, kuna ya mbao, ile inakuwa tu complete na mbao, alafu kuna ile huwa ni ya kioo. Ni client mwenye hii alitaka ikuwe ya kioo. Sasa nilitengeneza frame, nikapelekea welder, iko kwa process, nitakuja nitaiweka. So hiya iliisha. This is what we call the valley. Valley ndio hiyo inaleta maji kutoka juu. Maji ya haya mabati ya Versatile kutoka Royal, hayo ni maji safe ya kunywa, ya matumizi ya nyumbani, lakini maji yote lazima uyachunge kwa kukunywa, lakini matumizi kama upishi, kuosha na kuoga ni maji yako safe. So nyumba ndiyo hii, ilikuwa 3 bedroom. Saizi milango na madirisha tulifunga na mambao sababu sasa hatuta access ndani, lakini the roofing was complete. KenTech ilifanya mambo yake. Sasa tuko hapa tunangoja plasta, madirisha, mwenyewe anajipanga polepole. Ujenzi, general about ujenzi. Ujenzi ni investment, ni ya home investment, sio business investment kwa kama hii domestic home. Hapa ni mahali pa kuishi, this is a retirement home, mahali pako pa kuonea jasho lako. Hii si nyumba ya biashara. Hii sasa ukijenga, unaijenga polepole, ukipanga mambo yako vizuri. Kwa mfano unaiweka kwa step, unajenga kutoka foundation, unafika lintel, unangoja. Unatafuta material ya roofing, unakuja unafanya roofing yote, kila kitu unapata inaingia vizuri. Unamaliza, unaingia fitting, unaleta welder, anakupea quotation, unaangalia quotation ya milango, madirisha, unachoma zote, nakuja zinafitiwa, inakuwa successful. Sasa unapata kila kitu yako ina move smoothly, softly na inaisha vizuri kwa wakati. Hii ni nyumba haikuwa na kona mingi, kwa hivyo haikutoa valleys nyingi, na vile huwa nawaelezea nyumba hizi roofings za juu, hizi vitu mnaona hizi ziko na weatherboard, huwa zinatolewa na kona zenye ziko kwa ukuta. So ukitaka ziwe nyingi corners kwa nyumba yako pia zinakuwa ni nyingi, lakini kama hii ilikuwa tuna valley mbili, haikuwa na mambo mingi huko kwa roof, ilikuwa na vikona kona vingi kama hii nyumba ingine hii hapa. So this one, hii ndio ilikuwa choice ya huyo client, hiyo ndio ilikuwa plan yake. So we roof according to the plan, tuna roof kulingana na vile nyumba ilijengwa. So we make sure what you are given by the architecture ndio kitu tunakupea kwa ground. That is our duty, it's our calling. Baada ya kumaliza hii, mimi kama Ken nilionyesha picha ingine iliyokuwa hapa kabla ya client anijue, alikuwa amejenga ile choo ilikuwa hapa ambapo haikuwa inafurahisha na ingeharibu sura ya hapa. Sasa ilibidi tuitoe, tuirenovate, tengeneze nyingine upya. So hii ndio ile toilet tulimove kutoka kwa hii tukaileta kwa hii nyingine hapa, na hii ni kama discount kwa client.
Sababu client naye wakati tulifanya kazi alinilinda vizuri mpaka akanipea kitu inaitwa ingoho kwa kula itaywa siku ya kumalizia kazi. So haya mabati kwa kawaida huwa yana changamoto, na ndio maana huwa yanataka nyumba yake inakuwa very stiff, inasimama, inakuwa sharp roof, sababu inasaidia flow of water. Kwa wale mnaelewa hii Kenya yetu kuna kitu inaitwa budalangi. So mahali ambapo pako flat, mahali ambako hapajateremka sana, maji yakifika huwa yanatembea polepole ama yanasimama. So in highlands huwa hakuna mafuriko, lakini lowlands huwa ndo ziko na mafuriko. Sasa nyumba kama hii unatengeneza roof inakuwa highland, roof inainuka inakuwa very stiff. Mvua ikinyesha, maji yakifika tu hapo yameteremuka. Yakiteremuka huwezi pata leakage, huwezi pata leakage. Mambo yote ikifanywa vizuri, nyumba inasimama, kazi inakuwa ni safi. That's why hizi nyumba huwa tunahakikisha imesonga juu, imesimama, inakuwa high roof. Hiyo maji yake inateremuka, hauwezi anza kuhangaika, oh, unataka kuweka ceiling, unakuwa na wasiwasi, unaita fundi, fanya repair kabla tuweke ceiling. Haiwezi kuwa hivyo. Mimi Ken ni kuhakikisha nyumba yako imeingiana vizuri, mbao nimezipanga proportionally, kila kitu inaingia ifaavyo, kwa sababu hii ndiyo kazi yangu. Nisipoifanya vizuri, inaharibu kazi yangu. Napanga mbao proportionally vizuri, kila kitu inaingiana vizuri, we mwenyewe unajivunia na kuacha na nyumba. Na hii pia bado ni support ya ceiling. Wakitembea huku juu kuweka mbao za kuweka mambo ya stima, anapata support iko vizuri, ule electrician anatembea bila wasiwasi. Na make sure kila kitu imeingiana ipasavyo. Na hiyo ndio mwito wangu. That's my calling and it's my profession, it's my passion. Naifanya na furaha, naifanya nikijivunia, ndio kazi yangu. So whoever wants such a like, whoever wants to be renovated, nyumba mpya, nyumba ya kurenovatiwa, chochote, wewe nitafute KenTech, niko hapa kwa hii namba yangu, tutafanya kazi. Asanteni, God bless you na wapee pesa muendelee kujenga.